Maeneo ya Mtoni Kijichi, manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, hali ya barabara ni ya kuvutia na zimejengwa kwa ustadi mkubwa, hali inayotajwa kurahisisha mawasiliano kati yao.
Hii barabara bana imetusaidia sana, maana mwanzo kwa mfano unaenda Kigamboni inabidi upite kule na nili Kongowe ndo uje Kigamboni au uzunguke huku upite daraja la Nyerere kule ndo uipate Kigamboni.
Barabara hizi zinatusaidia kwa sababu zamani kulikuwa tunapata shida sana kwa baskeli kupita au kwa watu wa miguu mpaka utoe nguo ndio upite hapo. Lakini sasa hivi barabara kutengenezwa inatusaidia sana, hasa sisi kwenye baskeli tunabeba mizigo tunapita.
So mimi naenda Kibada mara nyingi napita njia hii, natoka Tandika kila napita njia hii kila muda. Kusema kweli zinatusaidia. Pia tulikuwa tunaomba kama barabara ya Mbagala ingekuwa na nyingine shortcut ingekuwa vizuri, sababu barabara ipo moja tu. Hamna shortcut ya barabara Mbagala nyingine. Kwa hiyo bado tunapata msongamano wa magari.
Mambo yakiwa hivyo kwenye maeneo mengi ya manispaa ya Temeke, hali ni tofauti kwenye baadhi ya maeneo ya barabara za jiji la Dar es Salaam, kama barabara hii ya Kinondoni Biafra ambayo hapo awali ilijengwa kwa kiwango cha lami, lakini kwa sasa imeharibika na maeneo mengi yamegeuka mashimo na madimbwi ya maji. Barabara hii ya Dunga inayoanzia Biafra kwenda Mwananyamala imeathirika mno na imekuwa na maandaki kila mahala kutokana na kuchakaa na kuharibika kwake. Madimbwi makubwa ya maji yanawafanya wakazi wa eneo hili la jirani na barabara hii kutupa taka maeneo ya barabara.
Kwanza, kitu cha kwanza walifeli kwenye utengenezaji wa hii barabara, kitu cha kwanza ndio kikubwa hicho. Alafu kitu cha pili, namna ya makandarasi jinsi walivyoitengeneza hii barabara hawakuendana na mfumo ulivyokuwa unatakiwa.
Hapo awali barabara ilikuwa na lami, lakini tunashangaa muda si mrefu sana tunashangaa barabara lami imeharibika. Ina maana kiwango cha lami ilikuwa sio kizuri.
Kwa hiyo kwa kweli barabara hii ni mbovu sana, tena ni kero. Ni afadhali sasa hivi kuna hamna mvua, lakini kukiwa na mvua hii barabara inakuwa haipitiki kabisa, tena ni mbovu zaidi.
Pamoja na jitihada kubwa inayofanywa na serikali kuboresha miundombinu ya barabara kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini bado kuna maeneo ambayo yanahitaji matengenezo makubwa ama ujenzi mpya wa barabara zilizoharibika. James Range, TBC, Dar es Salaam.